Mimi naweza suruali yangu nikuvalishe kwa kichwa. Hey! Wacha unachapanga watu hapa na hiyo kinga hiyo nguo zako. Hakuna siku hata nimewahi kuona ukivaa hata nguo ya kushonea material. Kila saa unasema ati life ni kujificha, life ni we!
Unaambiwa na bwana.
Achana na mimi. Sitaki Juma amenifungulia live anasema ati nimetumiwa 20K.
Haya,
Anatuma watu wakuja report account yangu. Ene achane na mimi. Na ungekuwa hapa ningekunyambia tu mnyambo moto. Wewe unijui mimi. Nakwambia unaona hawa watu wenye wanakuja comment kwako kuna wengine wananijua the real me. Ni we.
toka guys.
Ungekuwa hapa wewe. Leo hata ungekuwa na hiyo shingo yako yenye inakaa hii. We, achana na mimi kabisa. Na usiai.
Eh? Dalvin mwenye amegwama na mizigo za makastoma hataki kupeleka, ndo mwenye unakuja kusema mimi chumba nikuja nipendane na yeye. 3. Mimi chumba niko na kwangu. Ni hapa Maragoli. Niko na kwetu Kakamega County. Sio kukuja kuniambia Doris yako na kwake, ako na kwao, hata kukua kuchafu. Mwambie yeye ni msichana, aenda fagia kwao, anauza cushion, hawana cushion. Anauza vitambaa, nyumba yao imejaa makala, zimejaa indigo, blue, black, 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 black na anauza. Kuwa good example. Acha kulambalamba watu kwa mgongo, mahali penye kuna makosa rekebisha. Mimi ni mbaya kwa sababu nilikuja nikawanika, ndio maana hiyo machungu wako nayo. Tu. Kwa watu wenye umeweka hapa watu wawili hao. Si umeona hata picha zenye umeweka? Hawa ni watoto. Walisema hao si wamama, hawajezaa wajiingia labor room. Wa kutoka ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, ndoa ya tatu, ndoa ya nne. Doris, before hii vita ishe, ngoja DCI. Si ulisema ulizaa hii Maragoli watoto wako wa kwanza, hata una adabu, unakuja kuonyesha watu huku vile umekuwa ukizungusha nuchenza bunero nuchenza nuchenza nuibona nuze matsekhali. Shame on you. Mimi niko na nyinyi. Siwezi pendana na nyinyi. Dalvin, make sure mizigo za watu umefanya delivery zimefika. 2. Doris,
Wachane na mimi kabisa. Focus kama mama wengine hapa. Fanya kazi. Lea watoto wako wakae maisha mzuri, si kila saa kutukana maboma za watu. Na kuacha na hii na wasichana wenye wako huko kwa comment section wenye wanafuatanga story zako wakikudanganya na wakusaidingi hata shilingi moja. Beta mimi niliwahi kusaidia nikakuwa mbaya. Fanya kazi, lea watoto wako. Lakini hii TikTok, life is spiritual. Hujui mtu atakufanyia nini. Fanya kazi, achana na maboma za watu. Watu wenye hata ujuani nao, achana nao. Kushinda unatukana wa mama, mimi sijaifanya like you are the first person watu kujua tabia yangu hii TikTok. Fanya kazi leo watoto wako, uza mtumba sasa inafaa umeuza mtumba miaka ngapi hata unasikia kukuwekelea mawe. Sasa inafaa kuwa na duka yako. Hata kama ni kibanda. Fanya kazi. Ungekuwa dadangu ningekukatakatia umba. In fact me I don't joke. Achana kutukana wa mama huku unatukana watu wenye wamekushinda. Chumba ulilaaniwa. Unapea watu advice na wewe mwenyewe advice ikusaidii. Fanya kazi, kitu ilizaliwa na.
shame on you. Mimi niko na nyinyi. Siwezi pendana na nyinyi. Dalvin, make sure mizigo za watu umefanya delivery zimefika. 2. Doris, pesa za chama za watu zenye umekula, make sure umerudisha. Umesikia? Lakini mimi na nyinyi no peace. Senja, umesikia? Hapo kwa peace, hapo kwa kupendana, ati wote tunaibisha Waluhya, mnitoe kwa hiyo puzi. Hakuna mtu nimekuja kuaibisha hapa. Nikikuja hapa nilisimama na ukweli wangu ambao hamtaki kukubaliana nao. Chuki imekuja wakati nilikuja nikawanika wanaibia makadama. Hawa ni watu wamekuwa Saudia, kazi ikawashinda, warudi huku Kenya wakuja waibie wenzao. Watafute kazi ya kufanya. Niko na wao. So mimi sikuja kuniambia mambo ya peace, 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 no peace.
Tukishajuania Uarabuni na kuanga ni kama sisi wote tumekuwa ni kama sisi wote ni I don't know, ma co-wives. Tunajawa na wivu, tunajawa na roho mbaya, pretending to be friends and all that.
Uko Kenya na wewe ni kadama, ni ex kadama na mwenzako ni ex kadama. Whether mwenzako anafanya drop shipping, whether anauza, whether anaenda kwa duka za wenyewe anapiga vitu picha, anauza vitu ana. Why does that bother you so much? Whether unauza nguo za mitumba, si tulisema bora tu you are doing something for yourself, you are not begging, hauteseki venye maadui walitarajia. So why are you fighting each other kama si wivu na uchawi? Mnarogana wenyewe wenyewe and then you'll start blaming the village peoples, na nyinyi ndo shida. Why are you fighting each other? Na the funny thing, and I'm sorry to say, wote ni Waluya, wote ni Waluya, wote ni Waluya. Na mimi niko nawauliza, what's wrong with Waluya you guys? Kwa nini mnapenda kuingililiana hivyo, especially wenye mmekuwa Waarabuni? Because me I've seen many wenye wamekuwa Waarabuni. Lona Wepukulu ni Mluya. Lona ametusiwa, ameingililiwa, ameingililiwa, ameingililiwa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, the lady alikuwa mzima sana, alikuja Kenya akaenda kwa redio, yeye bado alikuwa Mluya. Amerudi Saudi, mmemuingililia, mlimuingililia akiwa Kenya, bado mnamkula. What's wrong? Kuna mwingine alikuja Kenya akafanya wedding. Niliona bado tu kwa mitandao Waluya, mlikuwa mnamuingililia na bado ni Mluya. What's wrong with you guys? Kwani hamtakiani mazuri? Mtamalizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe and then? You know me kama Mkamba siwezi kuelewa. It can be hard for me kukuelewa, but Mluya mwenzako atakuelewa haraka. The same way I'll say Mkamba mwenzangu anaweza nielewa haraka because we speak the same language. So mkiatakiana na kutoana nguo kwa mitandao na wivu zenu na mauchawi zenu, itawasaidia na nini? Na najua hamutaniamini, but itakuja kutokea. I'll not talk about, I'll not sijui mention the person now, but itakuja kutokea na mimi si prophet, but because I know what these people are doing. Mnaona hawa watatu wanapigana pale TikTok, mnawaona hii wivu, hii kasakol ka wivu kanaendelea pale TikTok. One of them ataendea wenzake kwa mganga na mtakuja kuniambia. One of them ana plan kuendea au wengine kwa mauchawi. Kuna Chumba, kuna Dalvin, kuna Doris. Na Doris, I don't know what happened. This lady anakuanga focused sana with the life. She has never been to any chai, any drama. I don't know what happened. But the three of them, one of them very soon anaendea wenzake kwa uganga juu ya wivu. Na mtakuja kuniambia. Ni vizuri sana kuweka life yako private ukitoka Uarabuni. Toa ma ex girlfriend wenzako kwa nyumba yako. Toa ma ex girlfriend kwa biashara yako. Toa ma ex girlfriend kwa maisha yako. Wacha mubaki kupatana kwa mitandao. You like each other's post. But in real life, wacheni musipatane. Musipatane hata kidogo. Musipatane. Because this nonsense of bringing each other's down ni very bad. It's very bad. Kuna mnaanikana, you even plan kuimbia wenzenu na mna discuss it on WhatsApp and you come on public mnaanza kutu expose. In fact, hiyo si chai. Nyinyi kwenda kwa WhatsApp kuongea venye mtaimbia wenzako ati 200K ni pesa kidogo, you should be arrested. Hiyo si chai. Wizi haiwezi kuwa chai. Wizi haiwezi kuwa chai, you guys. Imagine life is peaceful kabisa when you keep it private. I don't know, when you have privacy, life is very peaceful. Mimi kama sahi niko kwa nyumba. Niko nalea kamutu kangu hapa. Hata sahi tumeanza kuketi. She's growing so fast. Ndio ameanza kuketi. You will never see me with the people. You will never see me with the friends. Yes, I communicate to, but you'll never see me with anyone. You'll never see me going outside. Sometimes hata naweza asubuhi naweza hata peleka watoto wakienda shule, naweza wapeleka niache wamechukuliwa na gari waende shule and then I'm back kwa nyumba and I'm not going outside and again. Like mimi namalizanga hata wiki. Mimi ni umaliza wiki complete. Sijatoka nje ya gate cause where am I going? Mimi si mtu wa udaku. Mimi huwezi nipata. Mimi ukiniekea mtego kwa udaku, mimi kwa masengenyo, kwa marafiki, you'll never find me there. You will never find me there. You will never find me with any dramas. You know why? Because nilijiwekea privacy. Not like I'm lonely, no. It's because I don't want anyone to mess my peace. I'm trying to protect that peace I'm getting.
Na si ati sikai nakaa bure. I'm also a business person. Very soon nitawekea biashara, but again that biashara haitanifanya nikuwe na marafiki wakuje waniharibie my peace. I never agree on that. My ex girl, you're bringing each other down like to an extent of uchawi. Mnataka kumalizana. And nimewambia the painful part ni eti nyinyi wote mnaongea lugha moja, Waluhya. Na ni aibu sana kuona you people mkifight. Ni mnatu entertain kwa social media thinking that mnatu entertain, but it's shameful sana to see you people by fighting each other. Why? Because of hard work. Why should someone else's hard work pain you? Why? Na niliwaambia guys, jifunzeni mkitoka Gulf. Ebu sit, stay alone, be alone. If you'll make friends ni wenye amjajuania Gulf. Ebu be that person mwenye ako na privacy. Na hata huyu Doris nimeona bado ako na mwingine, watakosana. Mtakuja kuniambia nilisema Doris na Dalvin watakosana pia. Why? Because they are even together, because at imagine jana wako live. Mmoja ako ile room ingine, mwingine hii room ingine, wanapigia kelele wote wako live. Na hivi ndio marriage zenu zitaharibika. Doris ameoleka. Alafu analeta rafiki yake Dalvin. Dalvin anaenda huko sitting. Ndiye mwingine huko kupiga kelele TikTok. Kwani kwa hiyo nyumba bwana hata choka na hata hawakuachanishe? Mnapiga kelele na nyumba iko na mwanaume, mtu ameoleka bwana. Sitaki mseme niko na mdomo mbaya, but wanawake bwana, you are doing too much. You guys TikTokers, you are doing too much. Na ni vibaya sana that you are doing all this nonsense kwa hapo yenye haikupatia hata bob. The only thing you get ni watu wa kuibia, that's all. Ebu fikirieni sana, fikirieni sana.